Me just be honest. Hizi online hizi activity zote hazikuwahi affect my education. What affected my education was mapenzi.
You were dating in school?
Yeah, I started dating when I was in form 2. But sikuwa najua kama ni talent. Nilikuwa nafanya tu kwa sababu najua primary mlikuwa mnaingizwa. Alafu naambiwa fanya, ukifanya vizuri mnaambiwa kuna soda na mkate.
Eh, ai, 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 umenikumbusha mbali.
Wakati job iliisha, ndio nikakumbuka we, mi nakuanga msanii.
Okay. Alright, mpenzi mtazamaji, karibu tena at The Legacy Lane podcast, na sasa hivi jamani, it's another new episode hapa kuona ya kwamba tunajaribu ku balance the genders, maanake tumeambiwa bana, bana UNCLE LEE bana, umeleta wanaume wengi bana, pia jaribu pia kuleta maua angalau pia tu enjoy. Na nikiangalia pia katika insights zangu naona wanaume wengi pale ndo wanaangalia. So for today, mpenzi mtazamaji, by the way, we are going to have a lady, beautiful lady ambaye kwa upande mwingine jamani atakuwa anatueleza pale njia yake and the kind of legacy ambayo angependa kuacha hapa duniani. Scovia, how are you, mami?
Yes, I'm good. Yeah.
Unajua nakuona Little Theatre pale, lakini mi sijaielewa huyu Scovia anafanyaga nini? Most of the time namuona tu akipanda stage pale akipiga poetry, lakini does it end there? Hapo kwa upande mwingine pia kuna vitu vingine ambavyo anafanya. So who is Scovia?
First of all, my name is Scovias Atieno and my Yeah.
It is Scovias. So mimi nimekuwa
Mwenye alitengeneza birth certificate aliongeza S, sasa imeifanya imekuwa unique sana, ni Scovias.
Oh, but jina yenyewe ni Scovia.
Eh, lakini sasa kwa ID ni Scovias.
Scovias.
Yeah.
Ah, Santa. Ehe.
Yeah. Atieno, that's my birth name, ama identity name. And my stage name, people know me as Scovia the Storyteller. Yeah.
The storyteller meaning una tell a lot of stories ukiwa stage pale.
Yes, yeah.
Okay. Huh?
So I'm a storyteller, I'm a producer, I'm a writer, I act, I dance, but traditional.
Okay.
Yeah.
Ulisema kabisa wewe hutaki hizi zetu modern.
Modern zanikoroga kidogo.
You want the traditional na hutaki pia za TikTok.
Sasa traditional ni ngoma ikipigwa kidogo nasikia maruani yanapanda.
So you are a traditional woman as per se.
Yeah.
Okay. So labda tukimwangalia Scovia, at what point does she notice ya kwamba labda ako na hizi talents? Was it in early stages of school ama at what stage?
Nikiwa primary nilikuwa music and drama festival. But sikuwa najua kama ni talent. Nilikuwa nafanya tu kwa sababu najua primary mlikuwa mnaingizwa, alafu naambiwa fanya, ukifanya vizuri mnaambiwa kuna soda na mkate.
Eh, ai, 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 umenikumbusha mbali.
Sasa ni sasa unajua, alafu una imagine tu, soda na mkate.
Umenikumbusha mbali. Ehe.
Then unajua mimi nimesomea ushago, so soda na mkate was a big deal.
Yes. Ah, it was.
Yeah. So nilikuwa nafanya kwa sababu ya soda na mkate, sikujua na ni talanta. Then first time yangu ku act, niliact kwa Sunday school kwa church. Na niliact kama nini, pig, because I was not comfortable. Yani sikuwa confident enough ya kuongea na kuwa face watu. So nilikuwa role ya pig. Kwa tunafanya ile The Prodigal Son, the play of the Prodigal Son. Sasa kuna ile part yenye ule prodigal son ashamaliza pesa, so ameenda kufuga.
Ameenda kukula pale na nguruwe.
Yes.
Okay.
So I was one of the nguruwe.
Ai, ai, ai. Makosa makubwa sana, makosa makubwa wewe bana. Director hicho kipindi kisha unafaa viboko wewe. Ehe.
Then mara ya pili kuact tulifanya ile play ya Yesu. Ya Yesu, so mimi nilikuwa one of the wafuasi.
Oh.
Yeah. So nilikuwa nisha grow kidogo.
This time round haukukuwa msalaba.
Sikuwa msalaba.
Manake nimeona unapatiwa roles zingine ambazo hazina mantiki kabisa, hazina heshima. Ehe.
So with all that sikuwa najua kama hiyo ni talent. So nikiingia high school pia nilikuwa drama and music festival. Reason being nilikuwa boarding school. So nilikuwa nataka niingie hizi yani hizo activity and at least niweze toka shule, nje ya shule. Sikuwa nafanya juu ati ni talanta yangu ama sikuwa najua kama hiyo ni talent. Yeah.
Wewe ulikuwa unafanya tu pale like a survival tactic, lakini ikakuja ikakuwa talent. Na nimekuwa nikisema, by the way, people don't know ama the difference between skill, hobby na talent. Wewe, can you differentiate between the three?
Yes, right now I can, but before no. I can, singeweza kujua kwa sababu mimi mwenyewe sikuwa najijua.
So how do you differentiate them? How would you know ya kwamba now this is a skill? How would you know ya kwamba this is a hobby? And how would you know ya kwamba this is a talent?
A talent ni kitu yenye ona kama sahii if you tell me to act, I will automatically do kwa sababu ni kitu yenye iko ndani yangu. But mtu mwenye anaifanya because is a skill atakwambia, "Eh, ngoja kidogo, mi hiyo role siwezi, mi naweza fanya hii." Unaelewa? Yaani ni mtu mwenye hajajiamini kwamba anaweza, so yeye alifunzwa tu. Yeah, haiko ndani yake. Then mtu mwenye anafanya kama hobby, anafanya tu to pass time. Afanye ati sijui itamuingiza pesa ama afanye kwa sababu ni maybe anataka kuequal job yake. Yeah. So hizo ndo difference.
Ah, sawa sawa. So umesema ya kwamba now acting started now at that early stage of life and ukaanza kupatiwa pale roles ambazo kidogo kwa upande wangu hazina mantiki sana, lakini at least ya pili kidogo ulikuwa mfuasi. So faring on up the ladder, labda ulizidi kuiembrace ama what happened mpaka ukaja ukasema now towards a point in my life huko mbeleni, I would want to be a certain person in the society?
Okay, after nimemaliza high school nilikuwa naifanya za hobby, vile nilikuwa na up kwa hobby.
Kitu ambacho unapenda tu.
Yeah, kitu ambayo napenda kufanya. So nilikuwa naifanya kama hobby na pia nilikuwa sijajiamini kama ni talanta yangu. Kabisa, sikuwa nimejiamini. So mimi nilivyomaliza high school pia wazazi wangu, they were not in support of art hiyo wakati. Walikuwa wanaona kama I'm wasting time doing that, niende nitafute job nifanye. I was working, but anything can happen. So after some years, wherever I was working, kampuni iliuzwa, so job yangu ikaisha hivyo. Unaona?
Nina mengi ya kusema lakini kama samaki, acha Scovia aongee.
So wakati job iliisha nikashindwa saa what next. Nikakumbuka mi ni msanii. Yeah, 'cause nilivyomaliza high school nilikuwa nafanya basically acting. So hiyo ndo nilikuwa najua ni talanta yenye niko nayo. Sikuwa najua kama niko na nini. So wakati job iliisha, so nikakumbuka, ah, by the way nakwanga msanii. I can act, let me do it. So nikaenda Little Theatre. Kwenda Little Theatre nikakutana na
At this time uko Mombasa?
Yeah.
Ngoja, I think Tume move so fast because kuna part ambayo kidogo uliniambia you are still acting in school and now tayari umeingia kwa job.
Tumeruka.
Hapa katikati, ningetaka kujua how acting affected your upbringing towards who you became years later. Let's say in primary, ukienda kumaliza pale, and high school, how was it for you? And maybe was the talent still there? And how was your interaction pia labda na walimu na pia wazazi nyumbani? How did they perceive it?
Okay, nikiwa primary, art yangu haikuni affect with anything. Yeah, nilikuwa naifanya, si nikwambia nilikuwa naifanya primary, nilikuwa naifanya sababu ya soda na mkate. Tukimaliza, then I go back to my books, life continues as usual. Sikuchukulia kama
But it didn't affect your studies in any kind of way?
No.
Okay.
Nikiwa high school pia nilifanya pia tu kama unajua sasa, unajua ukiwa boarding school unatafuta kitu inaweza kukutoa. So nilikuwa kwa music and drama, nilikuwa kwa games, nilikuwa nacheza netball, handball, volleyball ilinishinda, niliumia kidole, nikasema no. Football ikanishinda pia, niliumia kidole, nikasema no.
So ukiumizwa kidogo tu wewe, you just say no.
No.
Utawezana na mapenzi kweli?
Nilikuwa, mapenzi pia iliniumiza, sahii niko single.
Okay. Single types of men.
Okay, tuachane na hiyo story. Yeah, so high school nilikuwa kwa a lot of activity. Hadi CU nilikuwa, yani nilikuwa najiingiza, bora ikifika time watu wa CU, wewe utoke tu shule.
You didn't like school as much?
Siwezi sema I didn't like school, but Staying kukaa kwa place moja yani kila wakati, every day, inafikanga wakati inakuwa boring.
And this is a very important thing for men to understand ya kwamba pia as a man, when you are dating a woman, ukimweka kwa nyumba sana ataboeka naye because atataka kutoka nje. So hakikisha kwamba unapeleka mtotos outing, eh?
Yeah.
Once in a while. Na unakubali.
Yeah, nakubali.
hata akikaa Nawe for a very long time, atatafuta kitu ambayo inamuexcite. This is what causes cheating.
Yeah. So Yeah, that's true.
na amekubali.
Sasa hata Unipeleke hata out nikakule surely tu kila siku.
Ashindwe pepo.
Hey, you need to do something.
Ugali mayai, kesho tunakula mayai ugali, the next day pale ni ugali with eggs, the next day pale ni scrambled eggs
You take me out, I see a different atmosphere. Unaona?
With solid porridge.
So yeah, so nilikuwa paka kwa scout, by the way.
Hey, Scovia.
Yeah. Yeah.
Hizi mambo zote sasa, I want to understand how Scovia's well-being is at this point of life. Manake I believe in high school you are ndio pale unaanza kuingia adolescence. Adolescence pale inakugonga. Umejikuta pale pia you are into several activities na pia masomo yameingia pale. How do you balance all this to ensure ya kwamba haupotei hasa katika upande wa masomo?
Mi naweza sema, let me just be honest. Hizi online activity zote hazikuwahi affect my education. What affected my education was mapenzi.
You are dating in school?
Yeah, I started dating when I was in form 2.
Wewe?
Mimi.
Unataka podcast yangu ifungwe kwa sababu yako? Omba msamaha mbele ya kamera sasa hivi, useme ya kwamba
Nimeomba msamaha.
Na sema kabisa people should not practice that at home.
People should not practice that at home kwa sababu itakuaffect very badly.
Out of experience.
Out of experience. Itakuaffect very, very, very badly.
Why were you dating in
It's very dangerous. It's a very dangerous game.
Kwani Was it a mixed school?
Wasijaribu. It was a mixed boarding, but I was not dating in school.
Ah. Sasa tena ulikuwa una date wapi?
Someone mwenye yuko nje.
In another school?
No.
Hakuwa mtu wa shule?
Yeah.
Usiniambie ni mtu wa nduthi.
Sina mtu wa nduthi.
Scovia, you are a dangerous human being. You are dangerous.
Mtu wa kampo.
Campus.
Yeah.
Where?
Yeah.
So I have a lot of questions and I feel today maybe we might not have enough time to discuss, but I think that one is something ambayo we'll store it for a later date. But wacha tuseme sasa hivi, how are you balancing all these now with schoolwork?
Hizo activity nilikuwa nafanya hazikuwa ini affect in any way kwa sababu si nimesema I was in boarding school and in boarding school tulikuwanga na time za preps zenye mnasoma jioni na kulikuwa na asubuhi. So if jioni you are not comfortable to read nini, unarauka asubuhi, you go read, you do your research, your assignment and everything.
Mimi si kwa ubaya, kusoma asubuhi ilinishinda. Kwanza ile time ushakula mkate ile na chai, ile hamira inaingia kwa
Asubuhi dawn, dawn na hujakula anything.
Oh, ile 4 asubuhi.
Yes.
Ah, shindwe pepo, mimi nirauke. Kuna mmoja nilimwambia ati akirauka aniamshe, alikula ngumi na tukakuwa maadui tangu hiyo siku.
Unasikia? So hapo ndo at least hiyo dawn time ndo at least ilikuwa ni time yangu ya kusoma. Juu jioni nilikuwa siwezi kusoma. Then most hizo prep za jioni watu walikuwa wanapiga makelele, so you can't read. Na unataka tu hapo ungoje time ya kengele ilie, you go back to the dorm. So ya asubuhi ndo at least nilikuwa naweza amka nisome nini. Yeah. That's how I used to balance my activity with books.
Lakini it didn't affect you much. I believe the grades pia zilikuwa kulingana na mahali wewe mwenyewe umetaka ziwe.
Yeah, that thing affected me, but at some point I had to pull up, nirudi mahali penye nilikuwa.
So at the point labda una adjust, were you still in form 2 ama it took you some time, let's say?
I started adjusting in form 3.
So it wasn't easy to nini kufika ile grade nilikuwa wakati nilikuwa form 1, form 2, before the whole episode started. So I started pulling up again nikiwa form 3 third term. So unajua form 3 third term umemiss a lot, but at least nilipata ile grade yenye iko pleasing.
Ile ambayo kidogo angalau ilikufikisha uni.
Yeah.
Okay, sawa sawa, umetoka nje, umemaliza pale, lakini kabla tujaendelea, watoto wa high school, please, we have heard it from Scovia na amezungumza pale, ilimweza kumuaffect vibaya sana for almost 2 years, because I believe kama ni form 2 mpaka form 3 towards the end, then I believe hiyo ni miaka 2 hapo. So please usijiingize katika masuala mazima ya mapenzi kama bado uko shule, and that one hiyo tunaileta pale kama disclaimer so that vitu kama hivi visiendelee katika jamii, because they are one thing ama it is one thing ambayo kwa upande mwingine sometimes ina, you know, mess na mental health ya mtoto wa shule. Now continue. By the time ya kwamba labda umekuja ukafika uni, now you have the freedom pale uni. Pale sasa unaweza date pale, kwani iko nini pale, ushapata ID jamani. Uliweza ama sasa ikakuwa ngumu sasa? Kuamini tena wanaume?
Mambo yalibadilika. Kichwa kilikorogeka. Yeah, so
So ile do you mean ya kwamba after that point now trust ya wanaume iliisha kabisa?
Yeah, iliisha. Iliisha until sasa ikafika wakati when I was working again. Sasa wakati wazazi wamesema no, art hapana, you work. So hapo ndo tena I was captured again.
Okay, but I hope this time it was better.
No, sasa hiyo ndo ilikuwa double heartbreak.
Scovia, pale nyumbani, wacha turudi nyuma kidogo. Turudi nyuma utotoni.
Yes.
Wazazi walikutemea mate at any point?
Hata hawakuwahi jua kama that's what was affecting me.
No, as in ile kutemea mate angalau kukubariki in any kind of way.
I don't know.
Either pale ni mama, baba, ama sometimes huwa most of the time ni shosh pale anafanya hiyo kazi. Did they, you know, kutemea mate at any point so that maybe, because I believe kama umetemewa mate kuna baraka fulani tu, you meet good people, but hii ya kwamba you attract bad people, ama pia ni bad person?
I'm not a bad person.
How sure are you?
I'm not.
Okay, so nasema ya kwamba to some degree your parents were not really into art, you know, but to you kidogo uli have to come up with ways to ensure that art continues regardless. So you are now in uni, umefika university pale. How is it for you, maybe, you know, into studies and the same time bado unaendeleza art, ama ulikuja ukaacha for a while?
Actually, sikuenda university, nilienda college.
Okay.
Because the grade yenye nilipata haingenipeleka university. That's the honest truth. Yeah, so I was in college. Bado I was doing just drama and nini, and music as usual, juu ni kitu nimefanya high school, so nilijua ni kitu naweza endelea kufanya. So I was just doing it mpaka nikamaliza. So nilivyomaliza kuna group nilipata mtaani, ilikuwa inajiita Pwani Theatre. Yeah.
So this time round hauko Ocha tena, sasa hivi umekuja Coast.
niko Yes.
At what point now do you come to Coast? Was it now after high school ama?
After form 4.
After high school.
Yeah.
How was your Swahili? Because najua kama ulisomea ushago na nimesikia jina ni upande wa Western, and my Western people, tuko na shida ya Kiswahili. How was your Swahili?
Mimi Swahili yangu haikuwa affected because shule zilikuwa zikifungwa August and December lazima ningekuwa narudi. Because actually my parents walikuwa Mombasa.
Okay.
Yeah, mi nilikuwa nasomea ushago, naishi ushago with my aunt. But my parents walikuwa huko. So shule zikifungwa nakuja Mombasa, then zikifunguliwa I go back.
Oh, so you had a balance.
Yes.
Basi uko vizuri. So unasema now umerudi Coast na now baada ya kujoin college kuna this group ambayo you are now meeting and sasa you want to continue with art.
Yeah, so we were doing, how do you call it? Theatre for community. Yeah, Yeah, so we were in a collaboration with Bomu Hospital. So kuna wakati walikuwa wanafanya hii project ya AIDS, wakati sasa AIDS ndio ilikuwa imechacha. Yeah, so walitupatia hiyo project wakienda kuelimisha jamii kuhusu mambo na AIDS na nini na nini. We create a skit and then we go do it. Kama hiyo project, wakati hiyo project iliisha, tulikuwa tunatengeneza comedy scripts, tunaenda tunafanya kwa shule, primary schools. Yeah.
Okay. So art still continues.
So wakati first nilijoin kwa hiyo group, si nakwambia bado sikuwa nimeji-identify kama msanii. Nilikuwa naifanya tu just for
This time hakuna soda na mkate pale. You are just doing it because it's passion.
Nikijoin hii group, nilikuwa naifanya for passion, na pia nilipofika nikasema, "Ah, kumbe watu wanapewanga kakitu." So I was doing it for money.
Money.
Yeah.
Money is a motivation.
Money is a motivation.
Shindwe pepo.
So unajua wakati niendapo nikafanyisha audition, nilipewa scene ya kulia. Niliambiwa, niliuliza, "Unaweza act?" Nikamwambia, "Eh, naweza." Nilikuwa na confidence mbaya. "Eh, naweza." Haya, so nataka ulie. Kwanza aliniambia nataka ucheke. Nikacheka. Kucheka kwani ni dakika ngapi?
Kucheka ni rahisi.
Eh, nikacheka. So akaniambia nataka ulie. We, Nikakumbuka, nikakumbuka.
Kizungumkuti. Fomu 2.
Yani nikakumbuka tu 3 months ago nimezika my elder brother. Sa brother yangu alikuwa amekufa, tulikuwa tumemzika. And he was my best friend. Nililia.
You used the chance proportionally.
Nililia mpaka ikabidi wanibembeleze.
Did they give you money at least so that you can stop crying?
Yeah. No, not money.
Okay. What tactic did they use?
Walinibembeleza tu wakaniuliza, "Ai, hii hapana, hii si acting tena. What's happening?"
So ikakuwa pale ni rehabilitation ama ni therapy session.
Yes. Nilikuwa sijalia, sikulia brother vizuri. Sasa ndio nilimlia yote. So after hapo, so mi nilikuwa napewa roles za emotion, especially ya kulia. Kama kuna scene yenye nataka mtu alie, ndio mi nilikuwa napewa. So my tears zilikuwa ni karibu karibu sana. Kama ni scene ya kulia, mi napewa. Sasa nilikuwa nishatengewa tu, mi scene yangu ni za emotion. Yeah. So nikafanya hiyo, nikajigrowisha kidogo na hiyo group, wakaingia kwa film. So walivyoingia kwa film, kukaanza kuwa na mvutano mvutano. Tukipata sponsor. So huyo sponsor alikuwa ni pastor. So pastor alikuwa anataka tushiriki kwa kanisa yake. Na hii group iko na mpaka Muslims. So Muslim wako like, "No, we are Muslim, mbona tuende church? Mbona tuwe," yeah. So kukakuwa na hiyo mvutano mvutano, then group ikaharibika katikati katikati. So kuna wengine wakabaki na pastor, wengine tukabaki peke yetu, lakini sasa ikawa haiko strong kama vile before. So from there ndo nikajikuta Little Theatre. Yeah.
Lakini there was a point yenye wazazi kidogo walikuletea noma before Little Theatre.
Yeah, before Little Theatre. Sasa si unajua nilikuwa bado sina job. Nikianza hiyo, nikiwa na hiyo team, nilikuwa bado sina job. So wazazi walikuwa na feel like I'm wasting time doing acting, I'm wasting time. So niende nitafute kazi ya kufanya ya maana. Hiyo si kazi. So tulikuwa tunavutana sana. Yeah. Hata by the time nakuja theatre bado tulikuwa tunavutana. So nikiwa theatre tukivutana vutana na wazazi, ndio bahati nzuri nikapata kazi. So nikawa nafanya kazi, then art nafanya part time. Without their knowledge. So nafanya kazi, theatre nafanya part time. Bado tu kama niki-act. So wakati job iliisha, ndio nikakumbuka, we, mi nakuanga msanii. So what I'm going to do, I'm going back to theatre. Ndio nikarudi Little Theatre sasa. So kurudi Little Theatre nilikuwa nishajenga hiyo a little community. Yeah, nikiingia
Labda hii ilikuwa mwaka gani all this ikihappen?
Nikiwa nafanya kazi na niko theatre. Kuanzia 2018. Nilikuwa niko kazi, niko theatre, niko kazi, niko theatre.
Kampuni ilikuja ikauzwa wakati gani?
Kampuni ilikuja ikauzwa after corona. Yeah, after corona.
Because I believe that was one moment ambayo ilikuwa kidogo inalemea watu.
Yes.
So after COVID now, but I hope it wasn't your worst moment ama your
It was. Yeah. It was because at least my life was, I don't siwezi sema it's not stable right now, but it was more stable.
How did you come out of it?
Yeah.
Before.
Before. Kwa sababu I was able to pay my own rent, stay alone, do a lot of things. Then job imeisha, then I'm not able to pay rent again. I'm not able to take care of myself again. Naona. Yeah.
So ilikuwa kidogo tricky.
Yes.
Depression hapa na pale. Now, as an artist, maybe how do you come out of depression after yote labda yame happen?
Yes. Mine was big kwa sababu kampuni imeuzwa, sina job. At that point I'm also going through a depression because ya kuachwa kwa relationship. At the same time pia, Yes.
Now this is the second guy mwenye amekuacha. Okay.
At the same time pia tumepoteza my elder sister mwenye alienda operation, then operation ikaenda wrong, akaingizwa ICU, amekaa ICU for like 3 months 6 days.
We.
Amepass, ametuachia bili ya 2M.
Hey.
Yeah, so it was like episode ya
A very traumatizing episode. Na watu tukitembea huku nje jamani, unaona Scovia akicheka unadhani bana she has it all together. Mi nasemanga kila siku, ukitembea huku nje, be good to people, you don't know what they are carrying. So nasema ya kwamba all this is happening but unajaribu ku keep it strong. Hauna job at this time, mambo nyumbani kidogo yako very tricky, kuna hiyo bill ya sis pale amewaachia. So what happens next? So unasema kwamba this was a very traumatizing point in your life, manake I believe there was a lot happening, yeah, and umesema kwamba kidogo pale hauna kazi and you've lost your sis, amewachia pale bill ya 2 million. And at the same time pia umesema kwamba kulikuwa na time pia umepoteza your brother, ama ilikuwa baadaye?
Brother ilikuwa kitambo kidogo. Yeah, yeye alikuwa ni wa 2016, alipass 2016 December, tukamzika 2017 January.
Okay.
Yeah.
Almost 10 years ago. Well, sawa. So all this is happening and you are battling depression and unajaribu kujitoa and still you have now to carry yourself so that uweze ku deliver art. You know, art inataka sometimes you disconnect from your emotions totally. So at this point, how was it for you, like kuensure art bado haipotei and you still, unafika stage pale and you deliver?
Okay, before I lost my sister and the job, kwanza nilikuwa ni depression ya relationship. Niliachwa but in a bad way. Unajua kuna ile kuachwa ya afadhali afadhali.
Hakunanga kuachwa ni kuachwa, my friend, hakuna kuachwa kwa uzuri wala
Niliachwa ya madharau. Yeah, so that's a story for another
Kwani kuachwa kwa madharau ni gani? Ah, tunaipiga sahi. Tunaipiga tu sahi. What happened?
Okay, I was deeply in love with someone. I will not taja the name.
Ni mtu tunajua?
Hamjui, but feel safe kusema whatever mwenye ni nani.
Oh, but yeah.
Yeah. So, hiyo wakati I was working, having my own money, nini, invest your time, your energy, your money. Yeah, see. Unajua mimi yule msee mwenye nikipenda, he, napenda na roho yangu yote.
Kuna enjoy ya.
Yes. So Wakati nilipata na mse ni ile wakati wa campaign ya Raila na Ruto, ndio sasa Ruto ndio president. So unajua kulikuwa na kila mwanasiasa alikuwa analeta mtu wake at the port. I was working at the port, but sina Kenya Port Authority is a private company.
You had money. Okay, but you had money.
Yeah, I had, not now.
Had money. Ay.
So hiyo wakati sasa unajua kila mwanasiasa analeta watu wake, at least walikuwa wanataka slots za watu waajiriwe Kenya Ports ndio at least wapate hiyo kura, whatever. Yeah. So aliingia, the guy aliingia na hiyo slot, alikuwa ni mtu mwenye ametoka Nairobi, si mkazi wa huko. So when we started dating, kama kawa tutauliza mtu, "Do you have a woman?" Ama "Do you have a kid?" Because mimi hizo ndo maswali naulizanga mtu, kama uko na mtu ama uko na mtoto.
Okay.
Juu sipendi surprises.
Mm. Lakini siku hizi si mna date hata kama kuna mtu.
Yeah. Ina depend na mtu.
How?
Yeah, ina depend na mtu. Me, I cannot date a married woman.
Mm. You cannot.
I cannot. Si ndio inasema mbele ya kamera.
Eh.
Kama if I am, si ataona.
Mm.
Yeah, so I cannot.
So unasema not unless labda mtu akudanganya.
Not unless anidanganye.
Mm.
Yeah.
Okay.
But huwa nauliza.
Mm.
Yeah, nauliza and I do my personal investigation.
But you know, naona sometimes
Yes.
DCI just to cry.
CI. I don't want to cry, man.
Eh? Sasa si obvious ukipata unadanganya utalia.
I don't want to cry.
Mm.
So, the guy told me alikuwa, first aliniambia he was married, wakazaa, alikuwa na mtoto, then the lady akaenda na mtoto wake.
Mm. Mm.
Haya, so tukadate. Kumbe wachana na ule mwenye alienda.
Mm.
The guy was married now.
Okay.
And na bibi yake alikuwa ndiye amezaa mtoto, ako na like 3 to 4 months.
Mm.
Kumbe ndio wakuja hivi Mombasa, alikuwa amepeleka bibi ushago, akuja settle, ndio akuja achukue bibi waishi.
Mm. Mm. Okay.
Scovia naye nani amefall in love with this person.
Yes.
So imefika mi nimemsaidia kusettle, yeah, nimemsaidia kusettle, nimetafuta nyumba, tumejaza vitu nini. Mi najua I'm the lady of the house, kumbe I'm the assistant.
Mm. Mm.
So wakati ilivyofika, so the wife is supposed to come to take her place.
Mm. Mm.
Hapo ndio nilirushwa nje.
Character development.
Yes, nilirushwa nje, akaambia bibi yake kwamba mi nilikuwa mfanyikazi.
Uh-huh. Ah ah.
Yes, mi nilikuwa mfanyikazi wake wa nyumba, nilikuwa nakuja kumfanyia fanyia usafi.
Mm. Wewe ni mama fua tu.
Yeah, exactly that word.
Jesus.
Yeah, ni mama fua.
Hey.
Yeah.
Uh-huh.
So hiyo heartbreak ilinikula to a point of depression, to a point that I tried committing suicide 3x.
Mm.
So ilibidi nitolewe, yeah.
Damn.
Ilibidi nitolewe.
So meaning kama labda unge succeed sasa tungekuwa na yeye.
Yes. Yes. Yeah. So ilibidi nitolewe Mombasa, nipelekwe ushago kule penye niligrowia, nikuwe na hiyo change of environment.
Mm. Mm.
So pia nikikuwa, by the way, huku nilijaribu once, kule ndo nilijaribu twice. So kule nilikuwa nachungwa kama vile unaweza chunga mbuzi ama ng'ombe.
Mm. Unaitoa tu pale eyewitness.
Yes, nilipewa kuna, yes, kuna kazi yangu ambayo nilipewa, so alikuwa kama bodyguard wangu.
Ako na macho tu hapo, hapana jaribu. Ah.
Yeah, kama naenda chooni yuko na mimi bumper to bumper.
Mm.
Yeah, 'cause nilikuwa naenda huko nyuma ya nyumba na kamba.
Ulikuwa unachukua kamba kabisa.
Yes, yeah.
Hey, Jesus, we.
So
Hauogopi uchungu?
unajua unaona ukiwa depressed, ukiwa yani ukiwa kwa depression, yani ufeel like kukufa ni kitu kubwa, unaona?
Mm. Mm.
Una feel like acha nikufe hii story iishe. Yani uko katika hiyo point na feel like ni acha tu nikufe hii story iishe, because una feel like you cannot, yani ukiwa kwa depression una feel like yani maisha yako imekwama hapo, uko in a stagnant position, huwezi, yani una feel kama huwezi enda mbele, maisha yako haiwezi endelea.
Mm. Mm. Mm.
Yeah, so hivyo ndio vile mtu huwa ana feel.
Yeah.
Yeah, until utoke ndio uta realize, ah, Kumbe maisha inaweza endelea.
Mm. Because I tend to believe ya kwamba huwa wanasema if at all things are not working, change of environment sometimes is supposed to help in a kind of way, but unasema this time round it didn't because it was
Nikiwa peke yangu, so that's why nilikuwa nachungwa sasa. Juu nikikaa peke yangu kila kitu ina flash, unaelewa, unakumbuka the best memories zenye mlikuwa nazo. Then the guy was very charming, talkative, alikuwa yule msee mwenye huwezi boeka ukiwa na yeye, unaona? So the memories zinakuja fresh, so zikikuja fresh una feel zinakuchoke, unaona? Yeah, so ilikuwa ni hivyo. So nilikuwa maana nilikuwa sasa peke yangu. So naweza sema huyo cousin yangu alinisaidia sana kwa recovery because alikuwa ni mtu wa masherehe. So alikuwa ananichukua ananiambia ni twende, so we could go to places, have fun. Alafu pia ni mtu mwenye ako na friends, so tunaweza toka twende sometimes, because place ushago penye nilikuwa ni inaitwa Seme, so naweza toka twende hata Kisumu town, tutoke twende huko kwa Waluhya ama tutoke twende Bondo. So we were traveling most of the time, different environment, having fun. Akiona nimeboeka anakuja, "Hey, vipi?" Yeah.
Ile tu kuchangamsha.
Yeah.
Okay.
So nikakaa huko mpaka nikaanza kurecover. Sasa nilivyo recover completely ndio nilirudi Mombasa. Nilivyo nikarudi Mombasa, ikabidi place nilikuwa naishi nihame, ndio alikuwa anajulikana, then almost everything ukiangalia nyumba iko attached to him. So you feel like inakutraumatize, nyumba yenyewe inakutraumatize.
So ikabidi tutoke tu mtaa pale uhame.
So nihame. Yeah.
Wanaume bana.
So after kuhama ndio sasa nikapoteza job.
Mzigo.
Yeah. Sasa nikapoteza job, by the time, yani before nipoteze job ndio sister alikuwa ameenda operation sasa. So sister kwenda operation ikaenda wrong, akawa iko ICU, then napoteza job. So nikapoteza job kama 3 months hivi na yeye akapass.
Yeah.
Yeah.
So it was a series of trauma after trauma after trauma.
Yeah. Yeah.
So there's this moment ya life yenye sometimes inakupushingi to the edge totally. And do you feel ya kwamba at this moment it defined who you are today?
Pardon.
As in, do you feel ya kwamba after going through all these traumas, to some degree ilikuja ikaplant something in you that made who you are today?
Yeah. Both positive and negative. Yeah. Positive imenifanya nimekuwa more strong, na pia nimerealize in life anything can happen and you have to be prepared for anything. Ikikuja unaiembrace aje. The negative part ni kwamba imenifanya, especially the love part, imenifanya sahii sina that strong part, yani strong trust. Yani hata nikiingia sahii, sema for example, nikiingia kwa relationship, I don't feel like I should go deep. I feel like mguu moja iko ndani, mguu moja iko nje.
Mmoja nje. Unajua kuna quote nilisoma mtandaoni inasema ya kwamba if you look around, most of the rich or wealthy people move in life without emotion. So ukiona sasa hivi you don't have emotions for anything, becoming rich for you is very easy.
Yeah, so mi niko kwa hiyo, I think niko kwa hiyo position.
Sasa usijali, very soon. That's the best part, by the way. Moving in this life without emotions inaweza kusaidia sana in the kind of relationships you make, hata when it comes to handling money, utapata kwamba you don't have emotions to it. So I believe that moment was actually to build a character in you yenye you have to trust yourself more, you have to put yourself mbele zaidi than anything else that comes along. So inakufanya kidogo you don't have emotions, because if you put emotions, by the way, to some degree utapata kwamba unaweza kuwa uko na show but you're feeling down, and that just because you're feeling hauna emotions leo hautafika. But unaona sasa that what does to you, Nasema aliolo na liwe bana, kama nishaikuwa chini, nishaichekelewa, nishaifanya hivi na hivi, kwani what's the worst that can happen? So I believe that was something to just transform you. So I believe sasa hivi you are fully healed, ama bado una feel kuna parts bado?
Sisemi kama ni full, because sometimes when I'm, well, 'cause sometimes nikisema hiyo story huwa bado na feel pain. Yaani nikiambia mtu
Una feel kifua kizito, kuna kuwaga na ile kitu inakaaga hapa.
na feel, yeah.
Eh.
Bado huwa kuna vile bado wanasikia ikinichoke, but I hope with time itaisha completely. Yeah.
Okay.
Yeah, so hiyo ndio episode nilipitia. So after wakati sis alikufa, so ikabidi nihamishe sasa, nikawa siwezi lipa rent. I'm not stable again. So ikabidi nihamishe vitu vyangu nipeleke kwa another sister of mine to deal na story ya matanga. Nikarudi home kwa mamangu. Tukadeal na story ya matanga, tukapambana like 2 months. Ndio unajua with our culture sisi hatuziki mtu huku. Ani ile unless imebidi, but we don't.
Lazima kuwe transfer pale.
Lazima yeah. So tukang'ang'ana, tukaenda tukazika sis. After kuzika sis, before tuende tumzike, matanga nyingine ikatokea, sister yake mama mdogo, last born.
We?
Yeah. So tukaenda tukazika sis, tukatoka kuzika sis, tukaenda kuzika mamangu mdogo. So from there nikawa sasa si yani ni kama mtu mwenye I don't know what to do. Nikaenda ushago kwa aunt, nikakaa kidogo, then a friend of mine hosted me Nairobi. Nikaenda nikakaa Nairobi kutafuta job, at least nibadilishe environment. Life ya Nairobi ikanishinda. So life ya Nairobi kunishinda.
Kule kunataka ukue mbio kule. Unaweza kuhumble.
Yeah, sikuwa nimezoea. So life ya Nairobi kunishinda, I had to come back to Mombasa. So niliporudi Mombasa nikawa sijui nianze na wapi, ndio nikakumbuka kwamba nakuanga msanii. So nikabidi nirudi sasa theater. Yeah.
And now how has the journey been mpaka kufikia sasa hivi?
Haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi kwa sasa unajua hii ni kitu ulikuwa unafanya part time, so inabidi unaifanya full time sasa. Na nilikuwa ni kama sasa I'm building a new community, kwa sababu ndio kwa hii art ndio upate kazi ama upate gigs, lazima ukuwe na community yako. Yeah. Without your community hauwezi. So ndio ilikuwa ni journey ya kwa sasa kuanza kujenga community. But wakati nikianza, nashukuru nilianza na Collins Magesho. Yeah. Well, he's a very good friend of mine.
Bosi kama bosi.
So yeye ndiye alinishikilia kwa hiyo journey nikianza, nikibuild my own network pole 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 pole, nikijidiscover. Kitambo nikifanya hiyo, nikiwa na ile the first group, nilikuwa naweza kuja na scenario nikapatia watu wakaandika. Sikuwa najua kuandika. So naweza kuja na story niwaambie, "Hey, I was thinking of this story ni hivi na hivi na hivi na hivi," then mtu anaandika, then tunafanya script. So wakati niliingia sasa kwa huku, nikuja huku Little Theatre sasa kidogo kidogo nikaanza kujifundisha kuandika. Nikaanza kujifundisha kuandika, ndio nikagundua kumbe naweza write. Nikifikiria scenario naweza iweka kwa paper ni ikuwe script. Yeah, so nikawa naweza andika kidogo so unajua ile wakati tukiwa matanga ya mamangu mdogo, unajua mkienda matanga huwa mnakutana na watu wenye hujaionana mpaka ma relatives. So nilikutana na one of my uncle, na yeye pia kumbe alikuwa msanii. Akaniambia amekuwa akinifuatilia, but mimi sikuwa najua. Akaniambia amekuwa akinifuatilia na akagundua another art in me.
In the family.
Yeah, another art in me.
Yenyewe hujui.
Yenye mimi sijui. Akaniambia, "Scovias, you can be a very good storyteller. You can be a very good storyteller." Sasa nikamwambia, "Sasa hiyo ndio gani?" Akaniambia, "Mimi I'm a drummist. My uncle is a drummist and he's also a storyteller. Na huwa anafanya mostly exchange program ya kufundisha drums. Hata si hapa Kenya, outside. Kama sahii hayuko Kenya. So akaniambia, "Me I do storytelling and drummist. Yeah, so you can be a very good storyteller." So nikamwambia, "Sasa uncle, mimi naanza na wapi?" Akaniambia, "Start from anywhere."
Then unakumbuka ukipigiwa story na nyanya na babu sijui, yeah, start with that. Hivyo ndo vile alinibwaga. Yaani alirealize that talent na akanibwaga hivyo. So wewe tafuta vile utatafuta.
Mimi nishakwambia wewe pambana na hali yako sasa.
Nishakwambia wewe pambana. I'll not teach you anything. So niliporudi sasa, unajua nilikuwa na hiyo kwa mind like, I can
Jamaa aliona nini huyu?
Nitafanya vipi? Unaona? So by good luck, the late Noli akaanzisha storytelling by the fireside before Collins aichukue. So nikaambia Noli, "I can do storytelling." Sikuwa najua naanza na wapi. Nikamwambia Noli, mi naweza fanya. Uzuri nakuwa na confidence.
Confidence ndio inakulisha bana.
Yeah, mi naweza fanya. Sasa ndo akaniambia, unajua, sasa Noli akaniita akaniambia, "There's a lot of stories you can venture in. Do you know the story of Nyamgodho Wuod Ombare?" It's a traditional little story. Nikamwambia, "I don't know." Akaniambia, "Go do research and ukuje ufanye hii story ya Nyamgodho Wuod Ombare." Nikaenda nikatafuta hiyo story, nikaiandika. And that was my first storytelling story. Hiyo ya Nyamgodho Wuod Ombare. It was not as in haikuwa, unajua for the first time unafanya kitu new, alafu ni first time unafanya art yani peke yako. Unaona, zile zingine nafanya nimezoea nafanya na dialogue na mtu nini, so hii ni art yenye nafanya peke yako. So hii ni art yenye sasa it's a solo performance. Sijaifanya solo performance. Nilipanic. Nilipanic mpaka kizungu zikapotea. Na hii ni story yenye nimeandika na kizungu, imagine.
Ngoja, wakati una panic, was it in front of an audience?
Yes. Hadi audience wali notice. So kitu ilinisaidia ni ile sasa it was the first performance, then una perform mbele ya watu wenye wanakujua, so wanakwambia, "You can do it, Scovia, twende nalo." So wanakupa ile morali. Sasa hadi lines zili evaporate. Imagine. Yeah, so hiyo ndio ilikuwa first performance, but siku give up. Niliendelea hivyo hivyo. So wakati the late Noli aliachana na storytelling, Kolo akaichukua, so nikawa na practice hapo pole pole. Then nikaanza kwenda ma workshop. So workshop kuna wakati niliingizwa kwa program bado tuna the late Noli ya Gute. So tukafanya maabara. So hapo kwa maabara ndio tulifundishwa how to create stories, how to perform. Yeah, tukafundishwa kwamba you can create a story from different angle. So after nitoka kwa hiyo workshop ndio niligrow sana as a storyteller. Yeah, niligrow sana, then tukafundishwa practice, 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 practice. So tukaambiwa practice makes perfect, so you have to practice. If you don't practice, hauwezi, yeah. So ndio nikaanza kuendelea hivyo hivyo. Sasa hiyo mimi naweza act, naweza fanya storytelling, naweza write. Then as a traditional dancer ndio nilikuwa nafanya music. Yeah, nikiwa high school. So wakati nilipata traditional group nikaanza kufanya, haikuwa ngumu. Yeah. So ndio nikajikuta sasa mimi naweza andika, naweza act, naweza fanya traditional, naweza dance hiyo traditional na yeah. Then vile naendelea ku attend ma workshop nikigrow, sasa ndio nikajikuta kama producer sasa. Yeah. So nikafanya my first show 2025 December. Yeah. So wakati nilipewa hiyo opportunity ya kufanya hiyo show ama niliamua kufanya hiyo show, it was not easy kwa sababu unajua everything that you do for the first time lazima ikuwa na changamoto. Na sikuwa na full skills za production, but nilikuwa na idea. Nilikuwa nimefanya a little bit of how to yani management, unaona. So nikatumia hiyo skill 'cause kwa hiyo training yenye nilienda hiyo ya management kulikuwa na pia kuandika budget, yani kulikuwa na vitu zenye na relate na production. Yeah, so nikatumia that skill to produce. It was not easy kwa sababu as a producer, mi ndo nilikuwa script writer, niliandika hiyo script. So after nimeshaandika sasa, as a producer lazima utafute director, lazima utafute cast, lazima utafute yani crews wote, sound and light technicians, stage manager, Ni set designer, then plus cast. So ile script vile niliandika ilikuwa, it was a traditional story ya Gor Mahia, the legendary still Gor Mahia Football Club, but most of the people walikuwa na relate na football club.
Naam.
Yeah, so wakati niliandika hiyo story, juu it was a traditional, so nilieka traditional music ndani. So ni script tushaandika, so ujui unataka kutoa director wapi, unataka kutoa cast na hao watu wengine wapi. I was even giving up because it was a zero budget production. So zero budget ni yani ni production unataka kufanya na huna hata dala. Unaona?
Ni ngumu hizo.
Yeah, umepewa tu space, umeambiwa Scovia, space ndio hiyo, we are not going to charge you. You produce a show. Unaona? Ah, lakini nashukuru Mungu. Wakati nilikuwa naenda ku give up, nikapata nini, director. Nikapata director Faisal, akakuja akaniambia, "Scovia, kama una director mimi naweza kusaidia nikufanyie directing.
Okay.
Yeah, ukipata kitu baadaye utafanya nini? Utanipa." So nikawa niko na director. Nikawa sina au wengine sina. So kidogo kidogo nikapata tena set designer. Kuna kijana tulifanya naye Kit Fest, alitufundisha mambo na set. Akaniambia, "Scovia, unajua mimi tangu nifanye set, hiyo training ya set sijaifanya set nyingine vile nilifanya Kit Fest. Unaweza nipia opportunity kwa hii show yako nifanye set design, alafu nitaifanya poa." So akanipromise kabisa nitakuifanya poa, Scovia, sitakuangusha. Na by the way kweli alifanya good job. Alitoa hiyo set vile nilikuwa naitaka, vision yangu vile nilikuwa naitaka alitoa. Aya, so from there so ikawa ni cast. Cast ikabidi sasa ni source watu wenye wananielewa. Cause kumbuka hii ni kitu yenye ni zero budget. So wale watu wenye nilipata ni wananielewa, most of them ni watu wenye hawajawahi act.
Okay.
Hawajawahi panda stage.
Yani haelewi kama
Yeah. Lakini uzuri walikuwa na hiyo confidence ya kudeliver. So uzuri director alikuwa ni director mwenye yuko patient. Aliwa build tu pole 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 mpaka tukapanda stage. Sasa hapa kwa dance kitu ilinisaidia pia, yani tuseme ni kama unajua sometimes pia ukitaka kufanya kitu saa zingine Mungu anakusaidia bila kupanga.
Yeah.
Yeah, so kuna ilipata kama kuna kijana alikuwa anafanya program ya kufundisha watoto, alikuwa ni choreographer wa hizo traditional music na pia wa ni music and drama festival nini. So akakuja on board, nilimweleza vision yangu, akaniambia, "Ah, Scovia, hata mimi pia nilikuwa nikitaka kufanya performance na juu sahii pia niko na hii training, inabidi au wanafunzi wangu wakimaliza wanafaa kupanda stage waonyeshe kenye wamefundishwa. So itakuwa good opportunity, utanisaidia na mimi pia nitakusaidia. Utanisaidia in terms of space, kwa sababu nikifanya peke yangu itabidi nimebook space alafu nimelipia, na juu sasa ni show yako sitalipia space na wewe utatumia dancers wangu." So akanitengenezea dances mbili. Moja inaitwa Dodo. Dodo huwa ina dance ni za traditional dance yenye inafanywa only with women ama ladies. Alafu na Ramogi. Ramogi pia it's only men. So nikafuse
So sasa mbona waliamua kuita Ramogi FM? Were they only doing it for men kwani?
Ramogi dance.
Mimi nasema hiyo yenye walikuwa, lakini ni sawa.
Ramogi.
Because umesema Ramogi ni wanaume and I got a bit.
Nimesema Ramogi dance. It's only ya men peke yake.
Okay.
Yeah, so nikafuse in kwa hiyo play and it was successful. Lakini in everything lazima kuwe na changamoto. Changamoto zilikuwa kwa sababu unapata inafika time unataka msanii akuje rehearsals na hana fare, unaona, na unataka kuja rehearsals atafanya nini? So nashukuru pia kuna some of my friends wenye wali support financially, kama Evans alinisupport financially, nikaweza kusort some of the things zenye singeweza kufanya, na hata Collins Mavicho pia alinisupport, yeah.
Okay. Alright. Na nikaona pale kwa upande mwingine Umeweka nguvu sana kwa Gor Mahia as one of the people ambao kwa upande mwingine umezungumza story yao sana, na I believe kuna other people, lakini why do you only focus on Gor Mahia?
I focus on Gor Mahia kwa sababu unajua story ya Gor Mahia, Gor Mahia was a leader wa kitambo ambao siku hizi tunasema it's a oral story ama it's an imaginary story, but it's somebody who lived na alikuwa anasaidia watu. Alikuwa na supernatural powers. Yeah, alikuwa kama watu ni wagonjwa maybe kwa community wangeweza kwenda kwake angewaheal. Kama ni wakati wa dry season, mvua inyeshi, ange create mvua, watu wakalima wakapata mavuno. Pia alikuwa na protect watu wake through the power and the spear. And the story also connect to the late. So it's unfortunately when I was writing this story, I started writing the story mwezi wa 9. Alafu Oktoba Raila na pass. So the story is related to Raila kwa sababu ukiangalia pia Raila was a man of the people. Yeah, so lakini yeye ali fight na voice yake. Yeah.
Okay.
Okay, yeah.
Kwa hivyo unasema kulikuwa na some correlation pale between Gor Mahia and the late Baba kama Baba.
Yes.
Alright. So after all this now has happened, what are we expecting from Scovia maybe? Is there a show maybe planning ambayo inafanywa sasa hivi in the near future ama?
No, I'm not planning for a new show, but I want to do traveling theater for Gor Mahia. Kwa sababu wakati nilifanya Gor Mahia for the first time in Mombasa, most of the people hawako wanatarajia, yani most of the people walikuwa wanadhani nafanya play ya mpira. Unaona, kwa nilikuwa nikija kuambia niko na show ya Gor Mahia, ah, Gor Mahia the football club. Unaona, so many people hawako wanajua who Gor Mahia is. So at least watu wakaweza kumjua. So nataka nifanye traveling theater from county to county. Yenye nataka nifanye Kilifi, nifanye Voi, Nairobi, Naivasha, Nakuru, Kisumu and Kakamega for the start. So at least watu waweze kumjua Gor Mahia zaidi na wajue ni nini alifanya. Yeah.
Okay.
So I'm doing a campaign on the same with an Mchanga app where I'm doing it's a financial campaign ambapo anyone can contribute or support in kind or financial or money so that hii journey iko successful. Yeah.
Okay, sawa sawa. I believe mimi changu ni kuku wish all the best because it's something great ambao kwa upande mwingine we are expecting, so all the best. Maanake pia nikiangalia muda sasa hivi najua mambo ni mengi. Mambo ni mengi and naona pia uko na side pia kidogo tumeshikika and kufikia hapo then I don't know, but maybe one last question, because watu tunapenda kuuliza our guests, labda what is the legacy ambayo ungependa kuacha wewe kama Scovia?
The legacy ambayo ningependa kuacha ni kwamba unajua vile sisi wasanii ni kioo cha jamii. We should, okay, as a traditional artist, mi nataka kama kutakuja kuwa na mtu mwenye atakuwa interested in doing mambo na culture ama heritage, it's good for us to remind ourselves about where we came from, to see venture into the colonial lifestyle and forgot, tusahau mahali penye tulitoka, tuwakumbuke au mashujaa wa zamani, and our culture is very important. So mi nataka kuwa that kind of a person, nikumbukwe na hiyo. Yeah.
Okay, sasa mpenzi mtazamaji, I think we'll be coming to the end of the show. It has been great and we support one of our own Scovia, ambao kwa upande mwingine amesema kwamba sasa hivi atakuwa pale anatuandalia traveling theater. Kwa hivyo kuna places ambazo ametaja. If you are watching this show from any space ambazo sasa hivi ameweza kutaja, tutakuwa tunatangaza pale siku, I think kupitia hii space pia vile vile, ili kuona kwamba akishaanza ku roll out then tutakuwa tunaweza kuzitangaza hapa hapa katika hii show. But for now it has been great jamani, tupatane on the next one.
When you hear the name Gor Mahia, many think of a football club. But before the chants, before the stadiums, there was a man, a legend, a spiritual leader feared by enemies and revered by his people.
My people, oganda jokanyanam, nyikwa Ramogi.
Gor Mahia, the man whose power shaped history, whose story lives in song, dance, and memory. Told through powerful Luo tradition music and brought to life on stage at the Little Theatre Club. This is not football. This is the legend.